Hivi mtazamaji wa Shutikali TV, sisi tayari tumeshawasili katika uwanja wa Amani hapa Zanzibar, ni kwa ajili tu ya kushuhudia mtanange wa Yanga dhidi ya KMKM siku ya leo. Yanga wanacheza majira ya saa 10:15. Mashabiki pia wamejitokeza kuisupport timu yao, ikiwa leo ni mechi ya pili katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Mechi ya kwanza walicheza Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe na wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Yanga wamefanya usajili, wachezaji hao tumewashuhudia pia kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe. Leo wana nini cha kuonyesha? Ngoja tukamsikize shabiki ana kipi cha kusema na kipi cha kuzungumzia kuelekea katika mechi hiyo. Brother, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Juma.
Karibu Shutikali TV, na leo tukaiangazie mechi ya Yanga dhidi ya KMKM, KMKM wakiwa ni wanaongoza ligi ya Zanzibar. Kwanza tuzungumzie mchezo huu, kwako unauonaje?
Mchezo utakuwa mzuri na mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wanakutana watu wawili ambao wote wanaongoza ligi. Kuna mmoja anaongoza ligi bara, mmoja anaongoza ligi visiwani. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, lakini kwa jinsi timu yetu ilivyojiandaa na ubora wa kikosi chetu na vijana wetu, kama unavyojua tuna project ya vijana ya kijani. Kwa hiyo kama ulivyoona mechi ya awali vijana wetu walivyocheza, na leo tuna maingizo mengine ambayo yataongezeka kidogo. Kwa hiyo tunatumaini kwamba Yanga tutatoka na ushindi na tutaingia nusu finali.
Tuzungumzie ubora wa Yanga ambao wanaongoza ligi kule Tanzania bara. Yanga, wewe kwako umeiona bora sehemu gani hasa? Unasema hii position hii Yanga ni bora na inaweza ikashika mpira na ikamsumbua mpinzani.
Ubora wa timu hauna position. Ubora wa timu unaanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mpaka mashabiki. Kwa kuzungumza hilo, ina maana Yanga ubora wao upo kote, kuanzia kwa mashabiki, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wote wako vizuri.
Kwa namna ambavyo umewashuhudia KMKM katika mechi za ligi huku Zanzibar, ni kipi ambacho umenote kutoka kwao na unaweza kusema kwamba KMKM wanaweza kuwapa Yanga changamoto katika mechi ya leo?
KMKM si timu nyepesi, ni timu ambayo wana spirit ya mchezo na muda wote wana fight. Na kwa kuzingatia hilo ndio maana nakwambia mechi itakuwa nzuri, lakini all in all kwamba Yanga wanakwenda kushinda hii mechi kwa kudra zake Mwenyezi Mungu.
Unaamini Yanga mnaibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo?
Of course kusema goli ngapi hayo mambo ya watabiri, sisi sio watabiri, ila tunaamini tunakwenda kushinda.
Mmefanya usajili wa baadhi ya wachezaji, tukamshuhudia Dennis Nkane, tukamshuhudia Ngushi ambaye ametoka Mbeya Kwanza. Viwango vyao unaweza kuvizungumziaje kwenye mechi ya kwanza, lakini pia mechi ya pili leo pia huenda mwalimu akawapa nafasi kuonyesha kile ambacho walichonacho?
Katika mechi ya kwanza kabisa katika klabu ya Yanga wameonyesha viwango vizuri ambavyo walitoka navyo kwenye klabu zao. Kila mtu anamjua Ngushi, anamjua Nkane, walipotoka walikuwa ni wachezaji nyota wa vilabu vyao. Kwa hiyo wameingia katika mechi ya kwanza ambayo hawakuwa katika mazoezi pamoja kwa muda mrefu na timu, lakini wameonyesha kwamba wao wana uwezo na jinsi muda unavyokwenda watazidi kuonyesha uwezo zaidi ya hapo walioonyesha juzi.
Kitu gani ambacho unatamani au kitokee katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, ikiwa nyie msimu uliopita mlikuwa mabingwa?
Kitu ambacho tunatamani kitokee, tunataka tucheze fainali na Simba. Tunataka tupige kwenye mshono. Tufumue pale pale kwenye mshono wetu. Yaani tunamuomba sana Mwenyezi Mungu wa watu tukutane nao.
Au hofi kwamba Simba wana kikosi kizuri, wanasajili, kuna kina Shibobu, kuna kina Mokoro, hawezi kuja kuwatikisa?
Mambo ya kusajili kwa majaribio hayo yalishapitwa na wakati. Watu wanasajili wachezaji, wanampa fomu, wanasajili. Mambo ya kusajili kwa sijui majaribio nini yalishapitwa na wakati, sio shule ile. Watu ile ni timu ya kutafuta vikombe. Kwa hiyo huko wanakoelekea wanakwenda kwenye shimo. Tunawaambia tu mtani huko wanakoelekea sipo, arudi huku alipokuwa awali.
Mtazamaji wa Shutikali TV, sisi tuko nje ya uwanja wa Amani kwenye kijiwe cha kahawa. Tumekuja kuzungumza na wazee wetu kuhusiana na masuala ya kimichezo. Yanga anacheza dhidi ya KMKM, lakini pia Simba anashuka dimbani siku ya leo. Wana lipi la kusema, utabiri wao, lakini pia wanaionaje michezo Mapinduzi Cup ya mwaka huu ipoje, imetaradadi vipi? Ngoja nizungumze nao tujue na kipi cha kutueleza.
Hatutaki kurogewa wachezaji wetu.
Bana Zanzibar huku vitu vingi ambavyo wanapenda ni urojo. Hebu tupe siri sisi wa bara ambao tunausikia urojo. Una ladha gani au una kitu gani cha muhimu na una faida gani?
Uzuri ni kwamba kamuulize Lady Jaydee alipouimba muhogo wa Jang'ombe, si urojo tu. Mpaka Lady Jaydee alipokuja akala muhogo wa Jang'ombe alinogewa hapa, mpaka akaenda akaimba bongo. Sasa asili ya urojo inatokana na vile vyakula vinavyotoka bongo kama mbatata, mayai, nyama. Ni vile vile. Sema kila mtu anapokuja kula ananogeshewa hapa. Hebu tusubiri.
Game ya KMKM na Yanga.
Sema tusubiri ushindi wa KMKM. Sio game ya KMKM na Yanga. Sema tunasubiri.
Unawaambiaje Yanga sasa? Unawaambia nini Yanga? Mashabiki wao wanasubiri tu ushindi Yanga wakishinda mbele ya KMKM.
Mimi ninachowaambia atafute vidonge bwana.
Vidonge vya nini?
Kwanza vidonge vya maumivu.
Shukrani sana. Ngoja tuendelee Zungumza na wazee wetu ambao tumewakuta hapa kwenye kijiwe cha kahawa nje ya uwanja wa Amani. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, habari yako?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Yanga leo wanacheza bana dhidi ya KMKM.
Naam, ndio. Sahihi.
Tuambie mchezo huu unautazamaje? KMKM huku ni kinara wa ligi ya Zanzibar na Yanga kule Tanzania bara yuko hivi anaongoza ligi.
Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Yusuf Mohamed, mwanachama wa Yanga, sio mpenzi.
Mwanachama wa Yanga, tumwagie vitu hapa tukujue mwanachama halisi.
Mwanachama wa Yanga.
Una lipi la kutuambia, KMKM anatoka au Yanga na anabutua mtu?
Game ya leo ni nzuri kwa sababu wanakutana leo wanaume. Na ukichunguza sana katika makundi haya yote matatu, kundi lenye mwamsho, yani lenye hewe hewe nzuri ya mpira leo. Na hata mshindi wa leo ndio bingwa. Na anayeshinda leo kwa sababu na uhakika ni Yanga, msijao na wasiwasi kwa sababu ndio atakayechukua kombe.
Kwa nini unasema Yanga anashinda? Una kipi kinakupa sana kujiamini unasema leo Yanga anatoboa mbele ya KMKM akiwa nao ni wazuri?
Mamangu we, jamani, panataka tocha hapo tena.
Hebu tuambie
We timu yenyewe hujaiona ilivyo sasa Yanga.
ina watu gani?
Ina wachezaji wazuri, inajiamini, iko vizuri, ikiingia uwanjani inacheza mpira wa hakika, sio kubahatisha. Tofauti na timu ya wenzetu kama akina Simba, wanaambia sisi tupate sote. Yaani kuna ile piga nikupige, atakayeshinda sio Yanga. Yanga inaenda kwa hesabu. Anajua nampa nani afanye nini, mwisho wake anakuwa kitu gani.
Hebu nitajie wachezaji ambao wataenda kuwatikisa leo wakina KMKM.
KMKM unajua kama atakuja, kuna baadhi ya wachezaji hawapo. Lakini hawa waliopo akina Makambo. Ushanifahamu? Makambo peke yake anaweza kaanza kuwaumiza leo KMKM. Ndio wa mwanzo kuwaumiza KMKM. Hao wengine wabakie. Unajua kama alivyosema mpenzi mmoja alikuwa anazungumza mpenzi wa KMKM. Unajua hao ndio wamezoea kuroga, sio Yanga.
Usiniambie.
Hawa ndio hawakulala hivyo tangu jana hivyo.
Bana we, kuna vitu vilikuwa vinaendelea.
Sana huyu aliyotoka sasa ndio kamati ya ufundi. Huyo ndio kamati ya ufundi ndio alikuwa anashughulikia masuala hayo.
Bana, umesikia huko kamati ya ufundi? Umesikia huku?
Messi nilikwambia Yanga wanapenda kuroga. Si ushaona hii ni tabia yao bwana.
Nimegeuzwa na mambo ndio kamati ya ufundi unahusikana hizi.
Hapana, hawa hii ndio tabia yao kuja wakarogaroga, lakini tunachowaambia sisi watazoea kuwarogaroga hao Simba. Sasa hapa wamefika. Hapa marashi ya karafuu ndio yanaponukia hapa.
Kuna jambo lenu la KMKM.
Tuna jambo letu, ndio maana hatutaki kukutajia hata wachezaji.
Unaona bana?
Mimi nakwambia mamangu hata usijali, saa 10 si utakuwepo.
Nitakuwepo pale kushuhudia mtanange.
Baada kumaliza njoo nifuate, utanikuta hapa hapa. Na nikitoka nakuja hapa hapa, hao watapoteana njia. Hapa watapoteana njia. Huyu utamuona tena hapa. Leo si chini ya magoli matatu.
Si chini ya magoli matatu.
Yaani hayo tena imepunguza. Si chini ya magoli matatu yani. Kwa sababu lengo na madhumuni ni kuchukua kombe.
Baada ya mechi hii saa 2 mtani wako sasa ambaye anafuatia kwenye ligi kule Tanzania bara Simba naye anakiwasha hapa. Unamtamani fainali?
Unajua tatizo la Simba, kundi waliopangiwa Simba la watoto wadogo vile.
Kwa nini unasema hivyo?
Wao wenyewe wanajua, wewe mwenyewe hutizami tu ya timu wanacheza nao. Juzi kacheza na timu hata kujulikana haijulikani. Kashinda magoli mawili kwa shida. Na hii leo sijajua kwa sababu kidogo anacheza naye kidogo akaamka amka. Na sijui kama atafungwa Simba leo kwa kuiogopa Yanga. Na wasiwasi.
Anaweza akapoteza.
Anaweza kapoteza sana kafungwa Simba leo kwa sababu leo anacheza naye kidogo mzuri zaidi kuliko aliyecheza naye juzi. Kwa sababu aliyecheza naye juzi mtoto hata hujui timu gani itacheza naye juzi.
Mlandege.
Aliyecheza naye juzi.
Alituona juzi meli nne,
Juzi walicheza naye nani Selemu.
Asa Selemu hata kujulikana. Hata kujulikana inajulikana ile.
Selim Vino.
Haijulikani kwa shida wanajisifu tumecheza mpira huko kwa timu ile. Tuache tu tuonee huruma wenzetu.
Mzee wangu, Zanzibar ina vitu vingi sana vya tofauti, vitu vingi sana vya kihistoria. Tunaomba tueleze jambo moja tu ambalo mtazamaji atalisikia kutoka kwako kwamba hiki ni kitu ambacho kinapatikana Zanzibar na ni kitu maalum au cha kihistoria.
Historia ya Zanzibar ni karafuu na ndio kitu kikubwa zaidi kuliko jambo jingine lolote, kwa sababu historia ya karafuu ni uchumi, historia ya Zanzibar ni uvuvi, ni vitu ambavyo vipo. Huwezi kuvikataa. Ushanafahamu. Haya masuala mengine ya kuja tu. Lakini historia ya Zanzibar saa automatically Zanzibar kama Zanzibar, zao kula biashara karafuu. Hii ndio kitu kikubwa zaidi ambacho kinaiuza Zanzibar zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Wa kimataifa ndio kawaida yao. Sisi tunataka soka. Hayo matapishi yake aliyoyachukua tunataka tuonyeshane tarehe 13. Maana tunasikia karejea mle mle tena asema hawafai, sijui akina Shibobo akina Kanda. Sasa tunaona anatapatapa tuna bado tu hata sijui arudi chama nani. Sisi tunao vijana tu.
Hawatisha kina Chama Shibobo, kuna Mukoro.
Na chama hao sisi tunaona kama wanarejea sana mtu, unajua tena walisema hawana uwezo. Lakini wamerudi sasa. Yanga sasa hivi tumejipanga kila idara. Wao wenyewe wanajua vijana waliokuwepo wanatosha kutuwakilisha.
Na soka letu mmeliona juzi, vijana wadogo tu akina Kane wacheza mpira mzuri sana.
Leo mtani wenu mnaenda leo KMKM mnaenda kumpa dozi ya siku ngapi?
Sisi kwa sababu unajua unapocheza na mtoto usimtishe sana, dozi ya magoli mawili inatosha, kwa sababu ukimpiga nyingi watasema akawaonea watoto nini. Sie nyingi tunataka tuje tumpige huyo jamaa ambaye huyo mnyama Simba tarehe 13 tumpige kama tatu hivi, kama ataingia. Akichomoa basi
Kijana wenu amerejea nyumbani, nikimzungumzia Faisal Salum, tumemwona kwenye mazoezi na huenda leo akapata nafasi.
Ndio.
Hebu kwanza mnampokeaje kijana ambaye ni mzaliwa katika sehemu hii ya Zanzibar?
Sisi tunampokea, yuko nyumbani, na kama atapata nafasi atacheza na wenzake, lakini si vibaya akiwaachia hata wadogo. Pale kati kuna Shua Boy, nadhani vitu vyake mmeviona, pia kakomaa kisoka. Wapo akina Kaseke, wako akina Balama, juzi tumewaona wamecheza japo dakika 5, lakini wako vizuri. Kwa hiyo Fei akiongeza nguvu si tatizo.
Kombe hili linaitwa Mapinduzi Cup.
Ndio.
Kwa kifupi tu tunaomba umwelezee mtazamaji ambaye anatutazama historia ya Mapinduzi Cup mpaka sasa hivi tunaona wachezaji wanashiriki, timu kutoka Tanzania bara nazo wanashiriki. Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi Mapinduzi Cup tumeweka, tunasema ndio maana tunasema sherehe za mapinduzi. Nia yetu na azma ni kuadhimisha mapinduzi yetu, kama ni furaha kusherekea uhuru wetu wa visiwa vyetu. Lakini sasa unajua sherehe yoyote haikosi kuwa na burudani. Sasa burudani baada ya kuita mambo ya ngoma, singeri, rusha roho, sasa tunaita mpira ndio tunasherekea. Kwa hiyo imekuja tu kuongeza hamasa ya mashindano. Ndio maana tukalipa nguvu sana sherehe za mapinduzi, tukazi na kuja timu kutoka bara ili tupate watu kufurahi, kwa sababu ni kitu cha furaha kusherekea mapinduzi.
Shukrani. Asante sana. Hii yote ni katika kuadhimisha amani, upendo, furaha, ushirikiano pamoja na mshikamano wa nchi mbili ambazo ziliungana kati ya Tanganyika pamoja na Zanzibar na kutoa kitu kimoja kinaitwa Tanzania. Kumbuka haya ni Mapinduzi Cup yanaendelea hapa Zanzibar katika uwanja wa Amani. Mimi ni Zaina Mohamed, mwenzangu ni Khatib Shutikali. Kumbuka tuko na Hazina International School.
Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo pia, mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.